Asilimia chache ambayo tunategemea matokeo ambayo yametokea, kwa sababu Simba sio kwa kutafuta draw, Simba ni ya kutafuta ushindi masaa yote. Lakini all in all tunataka tumshukuru Mungu aliyotokea ni hiyo sare. Sasa hivi tunamuomba Mungu pia imetokea, tumepata pointi moja, tuzidi kusonga mbele. Kwa timu
Leo Aishi Manula hayupo, amedaka Ayub Lakred. Kwenye michezo iliyopita goalkeeper alikuwa anatumika ni Ali Salim ukiacha. Unadhani Simba inahitaji kuongeza goalkeeper mwingine tunapoenda kwenye dirisha dogo, ama hawa magolikipa watatu wanatosha?
Tunao magolikipa wengi sana. Yaani kikubwa ni makocha tu wa kuweza kuseti makipa yetu. Makipa tunao wengi afu wote ni wazuri.
Lakini mbona kila goalkeeper anayepata nafasi anaonyesha kuwa na makosa mengi sana?
Makosa ya kipa yanaanzishwa na mabeki. Kwa hiyo mabeki wakionyesha makosa kidogo lazima makosa kwa makipa atokee. Ole ni ole tumeona kama kilichotokea, kipa kaonyesha makosa na mabeki wameonyesha makosa. Timu yetu tangu ianze tunaruhusu tu magoli kama ndio hivyo. Awali ya yote natakiwa sote tukae chini tuombe Mungu, tuende kwa Mwamposa, sote wana mashabiki wa Simba tukaombewe. Ndio kilichobakia.
Ligi kipindi inaanza mlikuwa mnasema mna Wall of Jericho, yani ukuta wa Yeriko ambao upitiki na kila mtu. Leo hii tena amekuwa mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kwenda kwa Mwamposa.
Ukuta ulikuwepo ndio huo ukuta, lakini cha msingi ninachojua mimi tumekosa mabeki, tumekosa na makocha na tumekosa na uongozi mzuri.
Mmekosaje mabeki na makocha kati mlikuwa na makocha na leo mna Daniel Cadena ambaye yuko pale, Matola yuko pale kwenye bench.
Wale ndio wamekuja kukutana na kikosi sasa hivi. Wamekutana na kikosi cha sasa hivi, hatuwezi kuwalaumu wale kwa sababu wao ndio watakao wakae chini watengeneze kikosi. Kama wataweza sawa, wakishindwa tunabidi tena tutafute watu wengine, watu sahihi ambao wakuweza kutengeneza kikosi cha Simba. Simba sio hii, Simba tutarajii kuwa hapa. Simba sio wale wa kutafuta draw. Simba ni klabu ambayo tunatakiwa tutafute ushindi masaa yote. Simba tunategemea kufika mbali. Sio hapa tunapofikiria. Unajua si mashabiki wengi ndio tunaumia mtaani kwetu huko, tukipita tunapata tabu, tunateseka. Lakini tumuombe Mungu kama ninavyozidi kusema, tumuombe Mungu. Ubingwa safarini wa kuomba Mungu tena, sio ubingwa wa kusema tunautafuta tutapata ubingwa. Ni wa kumuomba Mungu.
Sasa mtamuomba Mungu mpaka lini wakati mechi ndio zinaendelea kuchezwa hivi?
Mpaka hapa tulipo bado hatujapoteza unajua. Tuna mtani akiendelea kushinda atakuwa katuacha pointi 4 tu. Lakini ni kuendelea kushinda, sina bidi tumuombee mtani apoteze. Lakini mtani akikaza akishinda michezo yote tayari ni bingwa, lakini akishapoteza tu tunaweza tukapambana naye.
Bana baba na mwana, kafara imeshatolewa, imeondoka, lakini bado matokeo hayaridhishi. Kwa maendeleo haya unaona ubingwa kweli msimu?
Kwa kweli sidhani ubingwa hatuwezi tukachukua kwa staili hii, kwa sababu mpaka sasa hivi tushapoteana. Yaani mpaka dakika hii tushapoteana.
Lakini kipindi msimu unaanza hapa mlikuwa mkijinasibu tena, wewe mwenyewe ulikuwa unatamba msimu huu Yanga achomoki, atakayekuja mbele yetu shwa kibra tu. Mambo yameanza kuwa magumu, umekuwa mdogo kabisa, umekuwa mpole, yani kama vile unaumwa.
Ya, nimeheshimu kauli na siku zote mimi ni mshabiki, lazima niongee kile kitu ambacho nakiona. Kwa kweli mpaka dakika hii ubingwa hatuwezi tukachukua kwa sababu mpaka sasa hivi tushapoteana. Kwa sio wachezaji, sio viongozi, sio mashabiki. Sasa hivi kuna yani tuseme kuna ugomvi mkubwa baina ya mashabiki, wachezaji, sisi wenyewe tushavurugana.
Nani apewe lawama sasa kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Kwangu mimi naamini 90% huenda uongozi unatuangusha zaidi kuliko wachezaji.
Kwa nini uongozi na si wachezaji? Kwa sababu viongozi hawachezi uwanjani mule.
Kwa sababu uongozi wa Simba umefanya usajili wa wachezaji wazuri na tumewaona. Lakini leo hii inaonekana wachezaji kwamba ni wavivu, hawajitumi. Sasa ni kitu ambacho kimekuja kutokea. Kwa hiyo hatuwezi kujua wachezaji na uongozi. Mimi naamini sana uongozi ndio una makosa zaidi kuliko wachezaji.
Shida ilikuwa ni Robertinho, nadhani labda kuondoka kwake pengine panaweza pakasaidia mkawa bora zaidi.
Kwangu mimi kama shabiki wa Simba sijapenda taarifa ya Robertinho. Nilipenda labda ningesikia labda Mangungu au Terageni ameachia ngazi. Mimi leo hii ningekesha baa tu.
Yaani Kwa nini Mangungu na Taragino wakiachia ngazi unakesha baa wewe?
Ningekesha baa. Kwa sababu ndani ya uongozi wao Simba Sports hatujafanya vizuri. Hata wewe mwenyewe nadhani unaona huu msimu tunaenda ni watatu. Simba hatujafanya vizuri. Sasa nani wa kulaumiwa kama sio kiongozi mkubwa?
Kwenye mchezo wa leo pengo la Kibu Dennis pengine linaweza kuwa limewagharimu kuwashinda kuwafunga hawa Namungo.
Sijaliona pengo la Kibu Dennis. Angalia mchezaji kama Chilunda amecheza vizuri. Mimi Kibu Dennis kwangu no doubt, sina shaka, lakini uongozi mimi ndo naulaumu. Yeah.
Unadhani itaichukua muda gani Simba kukaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Simba kukaa sawa lazima tukubali kuvunja kila kilichopo mbele yetu, kwa sababu bila kufanya maamuzi magumu Simba itaendelea kuhangaika.
Ya, natakiwa tuvunje uongozi wote uliopo juu. Au tuvunje uongozi wote uliopo juu. Au tupunguze baadhi ya uongozi uliopo juu. Unajua?
Wataje kwa majina ambao huwataki.
Ni ngumu sana, siwezi kumtaja mtu kwa majina kwa sababu kwenye uongozi inaweza kuwa kuna mtu mmoja tu anaharibu, umeona? Awali yote natakiwa sisi tuombe uongozi wetu, kama kuna sehemu wanakosea wakae chini waelewane, watengeneze uongozi mzuri, tujue na wapi tunapitia, tujue wapi tunatokea. Lakini tukiendelea hivi, naamini Simba sio klabu ile ambayo tunaenda kuishi kimashaka. Simba ni ile klabu ambayo tunatarajia mengine yatokee mbele yetu.
Lakini tukianza kutegemea hivi vitu vidogo vidogo hivi ambavyo tunatoa sare, tunafanya hivi, hata kimataifa tutakuwa unajua na Mungu amekuja kwa kauli kusema kwamba wanatarajia kutufunga sisi kwa sababu tumefungwa goli 5. Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kutufunga sisi kweli, kwa sababu wanajua kabisa walifungwa 5 na sisi Yanga tulimgomea akatufunga goli 1. Kwa hiyo wao walikuwa na possibility kubwa ya kutufunga. Lakini ndio hivyo, wachezaji wetu na wao wamejikaza. Unajua hata kushinda kwenyewe mimi naamini sana ni jitihada za wachezaji binafsi, wachezaji ambao hawataki kuadhirika, hawataki Simba iseme vibaya. Ndio maana wameona tumefungwa. Lakini siamini kabisa kwamba Simba hii ndio ile Simba kuanza kutafutana. Uongozi ukikaa sawa, uongozi tukitafuta namna ya kutengeneza kikosi chetu, tunaweza tukafika mbali, tunaweza hata tukatetea ubingwa huu.